Wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Yehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
First one is for Mr. Mambo.
Anahitaji atamshukuru Mungu kwa wimbo.
He wants to testify with the song.
Na karatasi ya pili ni ya Lea Amuri,
And the second letter is Alea Muri.
naye pia atamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
He also wants to thank God.
Karibu mzee Mambo, baadaye Lea anafuata nyuma.
Please welcome.
Wala kankanja taichinga abechanje welombi. Maki kikaratasi changu nimeandika nitashukuru Mungu na kaneno kadogo, ndio niliandika pale, nikapatia maadhibisho maana alisoma, ndio maana nasema wala kankanya taichinga, maana nitasema kaneno kadogo na nitaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata muda huu,
I want to thank God because I have received this opportunity.
na nashukuru zaidi wakati tulipotoka hapa kwenda kutanoni kule Wichita,
And I also thank God that when we traveled to Wichita,
niliacha mtoto wangu anaenda kwa hospitali ile Roda.
I left my daughter in the hospital.
Tukaenda kufika kule na saa 11 kwa tushakuwa jioni kabisa.
And as we was on the way,
Akatupigia simu ya kwamba amejifungua mtoto wa kike.
I received a call that she has given birth.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to thank God for that.
Nikashukuru sana tena sana.
So I was very grateful.
Neno langu la pili,
The second word is for me.
siku ya Ijumaa ama siku ya tano
On Friday,
tulipoenda kazini kule Goodman,
as I went to work,
maana kulikuwa potanaje sana munjia ile siku.
there was a lot of traffic.
Kwa sisi tulifika na retari ya dakika 40.
So I was 40 minutes late.
Mbele yetu kulikuwa accident mbili ama ajali mbili mbele yetu.
There were two accidents ahead of us,
Lakini Mungu atusaidia, tulipita vizuri kwa neema zake.
but God helped us. We passed there fine in His grace.
Ijapokuwa tulipata traffic lakini tulifika tu.
Even though if there was a traffic, but we arrived.
Hivyo namshukuru Mungu sana.
That's why I want to thank God.
Kwa hivyo basi nitaenda kuimba wimbo wa
So that I'm going to sing in the Song of Salvation,
217, nyimbo za Ebembe.
number
Huu wimbo wangu nitauimba kwa sababu pale pale Wichita pale nilikuwa napeleka karatasi ya kuomba wimbo pale.
217. This song I will sing that because in the East Conference I wrote a letter to sing a song,
Lakini wasema kwamba ambao wanaomba nyimbo ni watu wengi, hatutaruhusu, tutaruhusu tu mtu mmoja tu.
but I was not given the opportunity because a lot of people want to sing.
Na wakaruhusu mtu mmoja tu.
So they only allow one person.
Lakini nishukuru tena ili wimbo wangu tena ule nani msimamizi wimbo wangu aliuimba pale nikashangaa.
But I want to thank God because the host sung my song.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa nitauimba sasa hapa.
So I'm going to sing that song right here.
Karibu mama tuimbe wimbo.
Please welcome.
Uete iwa welele
Iwawelele Yesu,
awelele lumbaka ine ni umembo awelele awelele lumbaka ine ni umembo
awelela lumbaka ine ineni yone, awelela lumbaka ineni yone. Yesu awa ubasha atejile molo atejile makala ibona bona basha byose atejile makala
awa obasha atenjile atenjile makala nibona nabashabyo atenjile atenjile nibona
nibona basha byose
aichi
aetile atende
ewiba
ewida vitambine
olumba
olombaka lwa bobe
wabose
lwabose balemese
olumbaka olumba
olombaka lwa bobe
wabose
lwabose balemese
namona
namonange namanga
Yesu
Yesu okwela ine
shaunda
shaona oba ine shaona umbabata
shaunda ine shaunda
shaona oba
shaunda
shaona umbabata
bambwa
bamwachije ale longe
longe balabala
Ya, na mimi nasimama hapa kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amenifanyia.
I stand here to thank God. I stand here to thank God for all the things that He has done for me.
Nilikuwa mjamzito, lakini Mungu alinisaidia nijifungua salama.
I was pregnant, and God helped me to deliver.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wa kiume.
It's a boy.
Fikia akayaona mateso ambayo Wamisri wanaowatesa, ndipo akamtuma Musa kwa Farao kuwatoa wana wa Israeli katika Misri. Haruni na Musa wakawaambia wana wa Israeli, kila mtu Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe.
Baba, Baba, Baba we. Bwana Yesu asifiwe.
Sikuwa mhubiri lakini ninakuwa mhubiri.
I was not the preacher, but I am the preacher now.
Na hili huwa linatuchanganya mara nyingi,
And this confuses us many times,
kwa sababu ukipewa huduma ukizuilika, ni lazima utoe taarifa mapema ili mtu mwingine ajiandae kwa nafasi yako.
because when you have given the role, and if you know that you will be absent, you have to let us know so that we can prepare another person for your place.
Hivyo basi, ninaamini walio wengi hawakupata nafasi ya kwenda kwenye mkutano,
So that I believe many people did not get the opportunity to go to the conference.
lakini kupitia hiyo fursa tutajifunza kidogo kuhusu Pasaka
But through that opportunity, we're going to learn about Easter.
ili wale wengine ambao wakushiriki wapate kunufaika.
So that way, the people that did not attend the Easter can also learn from us.
Ninatuma PDF kwenye WhatsApp group la kanisa
I send the PDF in the WhatsApp group,
ya kanisa.
the church WhatsApp group.
Kwa hiyo tutajifunza kwa pamoja, na ikiwa utakuwa na swali unaweza kuuliza.
We will learn together. And if you have a question, you may ask.
Kwa sababu hiyo unaweza kutumia simu yako kusoma.
So that way you can use your phone to read.
Kuna wengine wanaona tu kusoma simu ibadani ni dhambi.
And there are people that says that to read on your phone, it is a sin.
Inaweza kuwa makosa endapo unachati na watu wengine kanisani.
It can be bad if you're chatting with people in the church.
Lakini ikiwa unasoma Biblia kwenye simu yako sio kosa.
But if you read the Bible through your phone, it's not bad.
Aidha ikiwa unatoa mafundisho kupitia simu sio kosa.
Or if you're giving a lesson to your phone, it's not bad.
Kila kitu kikipita kiasi ndio kinageuka kuwa dhambi.
Anything that goes more than a limit is a sin.
Kwa sababu hata kula ni halali ya mwanadamu,
Because even to eat is the right of a human.
lakini ukila kwa ulafi inageuka dhambi.
But when you eat past what you're supposed to eat, it becomes a sin.
Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe na kiasi.
So everything must have a limit.
Nimeruhusu kila mtu atumie simu yake ili twende kwa pamoja.
I allow everyone to use their phone so we can go together.
Hapa somo letu linaanza na swali inasema, nini maana ya Pasaka?
Here, our Our lesson starts with the question, what is the meaning of Easter?
Kibibilia neno Pasaka lina maana mbili.
In the Bible, the word Easter have two meanings.
Ina maana mbili kuu
It has two main meanings
zinazohusiana.
that goes by
Maana ya kihistoria katika Agano la Kale,
the meaning of history in the Old Testament,
Pasaka ya Kiyahudi,
the East of
Passover of Jew.
the Passover of the Jews.
Okay. Pasaka ya Kiyahudi
The Passover of the Jews.
na maana ya kiteolojia katika Agano Jipya,
And the meaning of theology in the New Testament,
Pasaka ya Kikristo.
the Passover of Christians.
Kwa ujumla, Pasaka inamaanisha
In total, the Passover means
kupita juu,
to pass over.
pass over.
Pass over.
Pasaka maana yake kupita juu.
The Passover means to pass over.
Kwenye tafsiri zingine wanasema kuepuka.
In the other meaning, in the other word, it means to escape.
Hapa kuna ufafanuzi wa kina.
Here there is a meaning.
Pasaka katika Agano la Kale
The Passover in the Old Testament,
inapatikana kwenye kitabu cha Kutoka
it is founded in the book of Exodus,
sura ya 12.
chapter 22.
Hapa tunaanza na asili,
Here we start with the
natural
natural.
or nature of the Passover.
Yeah. The nature of the Passover.
Ilianzia wakati wa Musa huko Misri.
It started by the time of Moses in Egypt.
Mungu alipiga wa Misri kwa pigo la kifo cha mzaliwa wa kwanza,
God punished the Egypt for he took away their firstborn.
lakini akawaamuru Waisraeli kuchinja mwana kondoo
But he commanded the Israel people to kill a lamb.
na kupaka damu yake kwenye miimo ya milango yao.
He killed it and to put the blood of the lamb on the door.
Maana malaika wa mauti
It means the angel of death,
alipita juu,
he passed over.
na ile tendo ya malaika kupita juu
And the act of the angel to pass over,
ndo inaitwa Passover,
that is called, it means it is called the Passover.
ndo Pasaka yenyewe sasa.
And that is the Passover itself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Na nyumba zenye damu
And the house that has blood,
akawaacha Waisraeli
he led the Israel people.
kusudi ilikuwa ni kumbukumbu ya ukombozi wa Mungu kwa Waisraeli
Because it was a reminder of the salvation of God to the Israel
kutoka utumwani Misri,
from the slavery,
kuonyesha upendo wa Mungu na ulinzi wake.
to show the love of God and his protection.
Pasaka hiyo ambayo tumezungumzia hapo
Passover, the one that we talked about,
ilikuwa ni Pasaka ya Agano la Kale,
it was the Passover of the Old Testament.
na Mungu akawaambia kwamba munalazimika kufanya hivi kila mwaka.
And God told them that you're supposed to do this every year.
Na hiyo Pasaka ilikuwa inafanyika kwa mwezi maalum,
And that Passover, it was done at the chosen months.
mwezi ambao uliitwa Abibu
The month that was called Abibu
au Nisani.
or Nisani.
Nisani na Abibu ni miezi ambayo inakisiwa kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 3.
Those 2 months, the Nisan and Abibu is compared to the fourth of the month and the sixth of the month.
Kwa hiyo ndio maana unaona Pasaka huwa inayumba sana. Kuna mwaka inaweza ikaanguka mwezi wa 3,
That's why you see a Passover does not have an accurate month. Sometimes it comes on the third of the month,
na mara nyingine inaweza ikaangukia mwezi wa 4.
and sometimes it may come in April.
Inategemeana na hesabu ya kalenda ya Wayahudi.
It is up to the calendar of the Jews.
Lakini kuna sababu ambayo inafanya Pasaka iwe inayumba hivyo.
But there's a main reasons that make Passover to not have a consistent month.
Lakini tukipata muda siku nyingine tutakwenda kuifafanua zaidi.
But if we have a time, next time we will go deeper into this.
Kwa hiyo Pasaka ya Wayahudi ililazimishwa na Mungu kuwa wao wanaisherekea kwa kukumbuka ukombozi ambao ulipitika katika nchi ya Misri.
So the Passover of the Jews was commanded by God so that way they can be celebrating for them to remember of what God did to them in Egypt.
Ndio maana Pasaka inaitwa Passover kwa Kiingereza,
That's why the Passover is called the Passover in English.
yaani kupita juu.
It means to pass over.
Lakini Pasaka katika Agano Jipya
But the Passover in the New Testament,
ambayo inaitwa Pasaka ya Kikristo
which is called the Passover of Christians, it is like this.
iko hivi: Yesu kama mwana kondoo.
Jesus as the Lamb of God
Katika Agano Jipya Yesu Kristo anachukuliwa kuwa mwana kondoo wa Pasaka,
in the New Testament, Jesus Christ is taken as the Lamb of the Passover,
mwana kondoo wa Pasaka wa kweli kabisa.
the true Passover Lamb.
Damu yake ilimwangika msalabani ili kuwaokoa waamini
His blood was poured out on the cross so that we can save the believer
kutoka katika utumwa wa dhambi na kifo cha milele.
from spiritual death and from spiritual sin and from spiritual death.
Hiyo ndiyo sababu ya Yesu kufa msalabani.
That is the reason for Christ to die on the cross.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama yule Pasaka aliyochinjwa Misri ambaye alikuwa ni kondoo,
So just as the Passover that was killed in Egypt, which was the lamb,
na Kristo vile vile ndivyo alivyosulubiwa msalabani
and Christ as well, that's why he was died. That's why he died on the cross,
kwa ondoleo la dhambi zako
to wash away your sins
na kwa ondoleo ya dhambi zangu.
and to wash away my sins.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kufufuka.
Resurrection.
Pasaka ya Kikristo inahazimisha kufufuka kwa Yesu kutoka kwa wafu.
The Passover of Christians is include the resurrection of Christ.
Alifufuka siku ya tatu baada ya kusulubiwa.
He was resurrected on the third day after his death.
Kwenye Kiswahili sanifu wanaita Ijumaa Kuu,
In original Swahili, it is called the Big Sunday,
kusherekea ushindi wa uzima juu ya mauti.
to celebrate the glory above death.
Kwa hiyo sisi Wakristo kwa sasa tunasherekea Pasaka kwa sababu tumeshinda kifo na mauti.
So us as Christians, we celebrate Passover because we defeated death.
Na aliyekuwa mshindi wetu ni Kristo peke yake akiwa pale Golgotha, Isaac Kalvari.
And the person that defeated death was Christ himself when he was on the cross.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Maana ya kiroho
The meaning in spiritual,
inawakilisha uhuru.
it means freedom.
Pasaka inawakilisha uhuru,
Passover represents freedom.
ukombozi, ukombozi
It means freedom. Freedom to be set free.
na ahadi ya uzima wa milele kwa wale wote wanaomwamini Yesu.
And an eternal promise to those who believe in God, in Jesus.
Kwenye mabano hapa kuko life,
Here there is life,
hope
matumaini, and ukweli.
and truth. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo Kristo alikuja kukamilisha kwetu ili kuthibitisha ya kwamba tumekombolewa kweli kweli.
So these are the things that Christ come to establish, so that way we can see that we are free indeed.
Lakini pia kuna tofauti na uhusiano, ingawa Pasaka ya Kiyahudi na ya Kikristo zina asili tofauti.
But there is a difference, and there's a difference between the The Passover of the Jews and the Passover of the Christians.
Kwa nini zimekuwa na tofauti?
Why do they have difference? Why is there the difference?
Pasaka ya Kiyahudi ilisherekewa kama sikukuu ya kukumbuka muujiza ambao Mungu aliwafanyia kule Misri.
The Passover of the Jews was celebrated as a remembrance of the miracle that God did to them in Egypt.
Lakini kwa sisi Wakristo
But to us as the Christians,
tunasherekea Pasaka kama ukumbusho
we celebrate the Passover as a reminder, as the reminder of our salvation
wa ukombozi wetu kutoka katika utumwa wa dhambi
coming from spiritual sin
na kuingia katika uzima wa milele.
and to enter eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Hivyo Pasaka ya Kiyahudi
So the Passover of the Jews,
inakumbukwa kama ukombozi wa mwili wa Wayahudi kutoka huko Misri.
it is remembered as the freedom, the body freedom of the Jews coming from the Egypt.
Pasaka ya Wayahudi ilisherekewa kukumbuka ukombozi wa miili kwa sababu miili ndio ingekufa kule Misri.
The Passover of the Jews is celebrated as the freedom of the body, because it was the body that was going to die there in Egypt.
Lakini Pasaka ya Kikristo
But the Passover of the Christian,
inasherekewa kama ukombozi wa kiroho kutoka katika dhambi kupitia kafara ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
it is celebrated as the Passover coming from spiritual sins through spiritual sins and to receive life from Christ,
kutoka mauti kuingia uzimani.
coming from death and entering into life.
Kwa kifupi, kibibilia Pasaka ni sikukuu ya ukombozi.
In a brief sentence, the Passover is a celebration of freedom.
Kwa hiyo tukichanga Pasaka ya Wayahudi
So if we combine the Passover of the Jews
na tunachukua Pasaka ya Wakristo,
and we take the Passover of the Christian,
tunakuja kupata jibu moja ambayo inamaanisha kwamba Pasaka ni sikukuu ya ukombozi,
you come to get one answer. You come and get one answer that says that the Passover is a celebration of freedom,
ikionyesha jinsi Mungu anavyowaokoa watu wake kutoka katika kifo na utumwa.
showing that how God saved his people coming from death and slavery.
Na hilo ndilo neno la Bwana.
And that is the word of the Lord.